Sehemu yetu ya pili bado nafundisha kwa habari ya dalili za mtu aliyefungwa. Nimesema tufuatilie kupitia YouTube kwa jina la Uponyaji Mlima Makimbilio. Unaweza ukashare hiyo channel, ukalike, lakini ukasubscribe ili uendelee kupata matukio yote. Lakini wale ambao wanatumia Facebook natumika kwa jina la Nabii JB Madai, na wale wapenzi wa TikTok tunapatikana pia kwa hilo jina la Nabii JB Madai. Kumbuka nimesema ili somo nimeanza sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili. Na andiko letu la msingi linapatikana kwenye ile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Sikiliza, kuna watu wamefungwa kifungo cha kuto kuokolewa, yani kuto kusaidika. Una watu ambao wanaweza akakusaidia lakini hamna anayekusaidia. Angalia ile andiko, sio maneno yangu. Anasema wala hapana hapana aokoae, wala hapana anayesema rudisha. Angalia, kwa kifungo ni kibaya sana. Kifungo kwamba umefungwa mahali hapo unaambiwa huyu hatakiwi kuokolewa, huyu hatakiwi kufunguliwa, huyu hatakiwi kushikwa mkono, hatakiwi kusaidiwa. Okay, nimeanza hilo somo, kuna sehemu ya kwanza, fuatilia. Mimi naendelea sehemu ya pili. Dalili nyingine ya kwamba maisha yako yamefungwa ni pale ambapo kila jambo unalolifanya linaharibikaga mahali pazuri. Kama unafanya, unaanza ukilima tu, unashangaa ile dakika ya kuvuna, unashangaa kuna ugonjwa unatokea, unaharibu mazao yako. Umefuga, kila wale ni mifugo inaelekea dalili nzuri ya kwanza kuuzika, unashangaa ghafla ugonjwa unakuja, wanakufa, ile mifugo yote inakufa. Hiyo ni dalili maisha yako yamefungwa. Kama ambapo kila mtu ambaye anatakiwa kusaidie, ghafla mnajikuta mmegombana. Mtu ambaye anatakiwa kusaidie, mtu anayetakiwa kuunganishe mahali pazuri, ghafla unakuta unatenganishwa, tunaita roho ya kutenganishwa. Hiyo ni dalili nyingine kwamba maisha ya huyu mtu yamefungwa. Dalili nyingine ni mtu ambaye wengine wanakutana na magonjwa. Ni mtu ambaye ni mgonjwa siku zote, ni mnyonge, anafuatiliwa na magonjwa. Wengine magonjwa makubwa kama ukimwi, mara pressure, mara sijui kansa, mara sijui nini. Kama unafuatiliwa na magonjwa makubwa, hiyo ni dalili kwamba maisha yako yamefungwa. Sisemi kwamba kila ugonjwa ni kifungo, lakini sehemu kubwa ni ishara mojawapo kwamba maisha yako yamefungwa. Kama unawekeza nguvu kubwa mahali afu huoni matokeo, unawekeza nguvu kubwa mahali, una kiwanda, una mradi, unajaribu kuwekeza sana fedha lakini hauendi, hausogei, hiyo ni dalili kwamba maisha yako yamefungwa. Kama unafuatiliwa na roho ya mapoza, kuna watu kila anachokifanya kinapoa. Ana roho ya mapoza, roho inayopoza vitu. Anazaa mapoza, hajawahi kuwaza kitu kizuri, kila anachofanya kinakufa, kina paralyze, kinakuwa kiendelee. Hiyo ni ishara kwamba maisha yako yamefungwa. Kwa dalili hiyo na nyingine nyingi, chukua namba zetu za simu zinapita hapo chini, tupigie kwa namba hizo za simu na Mungu wa mbinguni atafungua maisha yako. Lakini pia jiunganishe kwa sadaka yako. Kumbuka niko mlimani, naendelea kuomba. Utakapojipatanisha kwa hiyo sadaka, maisha yako yatabaki hivyo yamekuwa. Mungu akubariki sana.